Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani wengi tunafahamu kwamba kuna kipindi ambacho moja kati ya wanamama, wanadada walijizolea umaarufu sana kutoka pale jijini Mwanza kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Hapa namzungumzia Zumaridi. Hili jina linaweza lisiwe geni sana kwako kwa sababu ni moja kati ya wanadada ambao walijizolea umaarufu sana mara baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kwa kile kilichosemekana kwamba alijivika uungu. Alikuwa anajiita Mungu na uliona kabisa namna ambavyo shughuli ilivyokuwa, waumini wake wakimsujudia na kumwabudu kabisa, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa si kizuri sana na wala si rafiki kwa mazingira ya kiimani ya pande zote mbili. Wanasema siku zote Mungu haigizwi wala Mungu hafanywi binadamu. Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu, lakini Mungu atabaki kusimama kuwa Mungu. Sasa kudhihirisha usemi huo kwamba Mungu hataniwi wala hadhihakiwi, yaliyomkuta Zumaridi nadhani kila mmoja anafahamu. Alikamatwa na jeshi la polisi kwa kesi kubwa kabisa, kusafirisha binadamu kinyume na matakwa yao, na ndani huko walikutwa watu kibao ambao yeye amewatunza. Lakini kitu ambacho kilikuja ku make headline sana ni vituko vya waumini wake ambao walikuwa wanajitupa kama mapepo hivyo wamevamiwa, wengine wakizuia polisi wasifanye kazi yao. Unajua masuala ya kiimani, mtu akikuamini hasa binadamu bana, wakiaminika na akishalishwa sumu, unajua ni kama ni sawa na maswala ya kisiasa ambayo mtu akipenda chama chake kumtoa ni vigumu. Vivyo hivyo kwenye upande wa imani bwana, watu walikuwa wanamwamini Zumaridi kama Mungu kabisa. Utakuja kuona mara baadhi ya video ambazo zilikuwa zikienea wakimsujudia kabisa. Kuna moja ile akitoka Kenya, watu wameinama, wana bow down kabisa, yani adhif wanamwabudu Mungu. Hiki kitu kilikuwa kinamkweza sana Zumaridi. Sasa siku chache alizokamatwa Zumaridi na kupelekwa gerezani, alikamatwa pamoja na baadhi ya wafuasi wake kadhaa, ambako wengine waliruhusiwa kutoka na akabaki yeye. Nadhani wengi tuliona sura yake ilivyobadilika. Sasa sijui inakuwaje Mungu anabadilika na kuwa na sura ya ajabu kabisa mara baada ya kufikishwa mahakamani. Sasa huku nyuma bwana, kanisa lake, taarifa zilizotufikia unaambiwa jumba la kifahari pamoja na kanisa la Zumaridi vimeteketea vibaya mno. Saizi ni kama waumini wake wanasambaratika, wanamsaliti na hawaonekani tena wale waliokuwa wakijikusanya hapo. Unajua nguvu siku zote ya makanisa haya ambayo binadamu tunayaanzisha kwa lengo la imani tuseme, lakini tunasahau misingi ya imani yetu na kujivika uungu. Lolote linapokuja kujitokeza, wale watu hukimbia kabisa. Kwanza kwa wakazi walioko jirani na kanisa hilo, wanasema saizi hata waliokuwa wakiabudu hapo wanahisi aibu, wanaona aibu namna ambavyo wamekuwa wakitaniwa kwamba umeona Mungu wenu saizi ana hali gani, hali ya Mungu wenu Zumaridi saizi iko vipi, mbona ameshindwa kujitoa gerezani na stuff kama hivyo. Sasa hupati mtu yoyote mwenye ujasiri wa kwenda kanisani tena kwa sababu yeye Zumaridi tayari yuko ndani. Japo inasemekana wapo wenye nguvu na ambao bado wanasimamia hiyo imani, wanaendeleza michango ya kumchangia Zumaridi na kwenda kumuona huko kituoni ambako kweli saizi bado yuko mahabusu na kesi yake ikiendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hakuna jambo gumu zaidi kuendeleza kanisa ambalo limeacha misingi ya Mungu na kumvisha mtu umungu. Kuna moja kati ya video ambayo ilisikitisha wengi kabisa. Zumaridi anasema alikuwa anatokea Kenya ambako alienda kupokea maono na upako. Sasa wakati anatua airport, waumini wake wanapiga magoti, wanamsujudia na kutandika baadhi ya vitu, afu yeye anapita katikati yao. Of course alikuwa ni moja kati ya watu ambao Zumaridi kiuhalisia Alikusanya watu wengi sana. Aina ya muziki aliyokuwa akiserebuka ndani ya kanisa, of course ilikuwa ni free church moja matata sana. Mtu unaishi maisha ambayo unayataka, lakini yeye akiamini kwamba ni Mungu ambaye amekuja ili kuokoa binadamu. Turudi kwenye mali alizokuwa akizimiliki. Jumba lilokuwa kiliishi ni la kifahari kabisa, lilipambwa mpaka nje ya fensi yake ilikuwa ni ya kifahari kabisa. Inaonyesha ni dhahiri kwamba pesa ilikuwepo. Sasa watu wanajiuliza, je, pesa ilikuwa inatoka wapi? Pesa ni kwa pesa, hela ndogo tu za hawa hawa waumini. Baadhi ya watu ambao wanajikusanya na kujinyima wanaenda kutoa kwa Zumaridi. Lakini kesi kubwa inayomkabili saizi ni usafirishaji wa binadamu, ambapo inasemekana alikusanya binadamu wengi ndani ya jumba lake hilo, zaidi ya watu 100 na kitu, akiishi nao hapo, wengine akiwa amewafungia kwenye vyumba wasitoke. Na kitu ambacho wengine kiliwaumiza zaidi ni hayo mapepo yalikuwa yanaonekana kama wale watu wamekumbwa na vitu kipindi ambacho askari wameingia kufanya kazi yao, huku wengine wakisema walikuwa wanaigiza ili kumlinda Zumaridi, lakini wengine walikuwa wanasema ni watu ambao walikuwa tuseme ni wamerogeka, hawajitambui. Sasa mara baada ya jeshi la polisi kufika, walizuiliwa kuingia kufanya kazi yao kwa sababu hao waumini wakawa wanajirusha, wengine wanakuwa kama wanawapiga askari polisi, jambo ambalo lilizua sintofahamu kubwa kabisa. Sasa ya Mungu yanabaki kuwa ya Mungu na ya mwanadamu yanabaki kuwa ya mwanadamu. Kwanza kabisa, sura na uso wa Zumaridi siku chache baada ya kukaa magereza zimebadilika na amekuwa mweusi kupita kawaida. Sasa hii inakuja kutudhihirisha kwamba kumbe huenda hata vipodozi alivyokuwa akivitumia havikuwa rafiki, vilikuwa ni vile vya kuchubua ngozi. Uliona wapi Mungu anayejichubua? Si vema kukashifu na kusema vibaya imani ya mtu, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya vitu ambavyo havivumiliki kabisa, kwa sababu hakuna kitu ambacho wengi wanakilaumu na kukichukia kama kufanya mchezo na Mungu. Haijalishi mtu ana imani gani, ukisema tu wewe ni Mungu, ina maana unadhalilisha imani ya watu wengine, aidha awe Mkristo awe Muislamu. Hakuna mtu yoyote ambaye anapenda Mungu wake hadharaulike. Hata uwe ni mtu wa namna gani, hata wasio na imani sometimes huwa wanaogopa uwepo wa Mungu. Sasa binadamu unaenda kujiita Mungu kweli jamani? Nadhani hayo ndiyo yaliyompata kwa sasa. Kanisa halitamaniki wala halielezeki ni wapi lilipo kwa sasa, kwa sababu hata waumini wenyewe hawana ujasiri tena wa kwenda kanisani kwa Zumaridi huku kesi ikiendelea. Lakini wanasema kuna baadhi wenye roho ngumu, wafanyakazi na baadhi ya wafuasi waliokuwa wakiishi kwenye jumba lake bado wanaendelea kuamini na wanaendelea kuhisi Zumaridi kaonewa na ni kesi za kimchongo zilizofanyika. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya sakata hili la huyu mwanadada ambaye yeye alijiita Mungu na kuwaaminisha waumini wake? Acha komenti yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kusubscribe ni jambo la msingi na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ni jambo muhimu zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.